Jumapili ya kufosi hatimaye imefika, imeimbwa sana na leo hii Young Africans wanatua hapa Chamazi kuwakaribisha wajanja watoto wa Kinondoni KMC. KMC wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu kwamba Young Africans mchezo wa mwisho kukutana nao ilikuwa ni Februari na walipokea kichapo cha goli 3-0. Kabla ya mchezo wa kwanza ambapo walikutana nao Agasti mwaka 2023 napokea kichapo cha goli 5-0. Young Africans huu ni mchezo wao wa tatu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya kumaliza michuano ya kimataifa, hivyo sasa wamerejea kuhakikisha kwamba wanatetea ubingwa wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa KMC huu ni mchezo wao wa sita sasa baada ya kucheza michezo mitano na kujikusanyia alama 5 pekee. KMC wanaingia katika mchezo huu wakidai kwamba huenda wakaipambania nembo yao ya KMC kuhakikisha wanaizuia Young Africans. Lakini Yanga wanaingia katika mchezo huu kikosi cha mwalimu Miguel Gamondi wanaingia katika kuhakikisha wanapata ushindi, lakini pili kuwapa furaha mashabiki wao. Yanga wameshinda katika michezo miwili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar na Ken Gold, lakini mashabiki wengi wa soka wanazungumzia kwamba ushindi walioupata Yanga si ushindi ambao wamekuwa wakiuzoea. Ndio maana kwenye mechi hii ya KMC wamekuja na kauli mbiu ya Jumapili ya kufosi, yaani licha ya kwamba watapata ushindi, lakini bado wanatamani kupata ushindi wa goli nyingi kweli kweli. Katika dimba hili la Azam Complex, mara ya mwisho Young Africans wanatoka hapa katika dimba hili ni kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Vital'O ya Burundi, ambapo jumla michezo miwili yote katika dimba hili hili waliibuka kwa ushindi wa goli 10-0, yaani goli 4 wakati Vital'O wakiwa ndio wenyeji, na mchezo wa marudiano wakashinda goli 6-0. Hii leo Young Africans wanarejea Chamazi wakiwa na KMC na wakija na kauli mbiu ya Jumapili ya kufosi, kwani dimba hili limekuwa ni dimba lenye bahati kweli kwa Young Africans. JKT Tanzania alikula goli 5-0 katika uwanja huu. Hivyo leo hii kufosi kutafosika ama fosi itakwama. Ngoja tuone dakika 90 zitakapotamatika, halafu tutakuja kuzungumza hapa ndani ya Mpenja TV. Je, lililopangwa limefanikiwa ama gari limeisha mafuta? Young Africans ambapo anatafuta pointi 3 muhimu, huku akimwangalia mtani wake ambaye amecheza michezo mitatu na kukusanya alama 9 zote. Na hii leo mtani wake hapo baadaye atakuwa na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji pale mkoani Dodoma. Hivyo kila sababu Young Africans kuhakikisha wanapata alama 3 muhimu za kujiweka mahali pazuri kutoka nafasi ya 8 na kupanda juu kuelekea kuongoza msimamo ili kuhakikisha wanatetea taji lao la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. KMC nao hawapo kwenye sehemu nzuri licha ya kucheza michezo mitano, wana alama 5 pekee, wako nafasi ya 11. Ushindi kwao pia ni muhimu kuhakikisha wanajiweka katika nafasi nzuri katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwani Waswahili husema biashara asubuhi, jioni mahesabu. Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha tunakuletea yote yanayojiri kinaga ubaga, ili wewe mtazamaji wetu usikose kujua yale yatakayojiri hapa Azam Complex. Mimi naitwa Tom Machupa, Winga Teleza, mwenye mbio misiri ya farasi, mwenye kichaa nyuma ya kamera, Rugeda Pablo pamoja na Myahudi The Poison Khan wanahakikisha unakiona vizuri hichi ambacho tunakuletea hapo kwenye kiganja chako kupitia YouTube channel yetu.